Nimeongea na gavana wenu, nimeongea na mbunge wenu, nimeongea na PS wangu wa mambo ya defense, nimeongea na wanajeshi ambao watajenga hii soko, mimi nimeongea na watu wa prison. Mimi nimesema hii soko, hii stadium ndio ifaa iwe ya manufaa kwa watu wa hapa Kilifi. Tutaijenga hii stadium pale town kwa sasa ndio iwe ya manufaa kwa wananchi wote. Lakini sehemu hii mkitaka niwapangie, niwajengee, nyinyi mnieleze, nitapanga vile tutajenga sehemu hii tukienda mbele. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni, mimi vile vile nimekuja hapa mambo ya barabara. Hapa Tezo tunataka tujenge barabara ya kutoka Tezo kwenda Kakanjuni mpaka iungane na Jaribuni kule. Hiyo barabara mimi nimekuja kuianzisha leo, tujenge tuimalize. Vile vile mimi nimekuja hapa kwa mambo ya stima. Watu wa Kilifi waliwachwa nyuma siku nyingi kwa mambo ya stima. Leo nimeongeza pesa bilioni 2 kuunganisha manyumba 10,000 na 10,000, 24,000 mpya kwa huduma ya stima hapa Kilifi County. Huyu Owen Baya aliniambia kwamba watu wa Kilifi wengi bado wanaishi kwa giza. Ni kweli ama si kweli? Akasema nilete pesa ya stima, ni kweli ama si kweli? Ni nyinyi mlimtuma ama yeye amenihadaa? Mlimtuma huyu bwana? Tujenge, tuweke stima. Sasa nimewapatia bilioni 2 laki 2 ya kuunganisha stima ya watu wa Kilifi County. Ndio hapa tuweke mwangaza, tuondoe giza, Kilifi iweze kusonga mbele. Kilifi hoye! Nyinyi watu wa Kilifi pia mumesumbuliwa siku nyingi na mambo ya uskwota. Watu wengi hapa Kilifi wanakaa kwa mashamba ambayo sio zao. Mabwenyenye wako na matitle deed, nyinyi mnaishi kwa mashamba. Mimi nimetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 5 kwa sasa kulipa hawa mabwenyenye hiyo mashamba. Nimesema nitachukua hizo title deed kutoka mabwenyenye niwakatie nyinyi ndani ya siku 90. Nitarudi hapa kupatiana title deed ya wananchi wa hapa Kilifi. Kilifi hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hapa hapa Kilifi vile vile nimesema tujenge soko mpya 10. Mimi nimekuja juzi nimeanzisha soko. Nimekuwa hapa kwenu hapa nimeanzisha soko. Leo nimekuwa kule Ganze nimeanzisha soko. Hapa kwenu Kilifi North tuko na soko. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Mnarani pale tunajenga soko. Na mkitaka kunipatia mahali pengine pa kujenga soko mniambie ni sehemu gani. Mimi nitaweka pesa tutajenga, kwa sababu tulikubaliana na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Tezo. Nasema Tezo. Tujenge soko hapa Tezo. Haya, tutajenga soko Tezo basi kama mmesema. Sawa sawa. Kwa hivyo watu wa Kilifi hoye! Tuendelee ama tuendelee? Hapa niko na viongozi wengi. Hapa niko na Hassan Joho, mpigeni makofi jameni. Hapa niko na Mvurya, mpigeni makofi jameni. Niko na ndugu yangu Mheshimiwa Gideon Mung'aro. Gideon, usimame hapo uongee na hawa watu wako. Dakika moja. Wape makofi ya Gideon Mung'aro.
Tusalimiane kwa hewa. Tezo, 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 Tezo. Your Excellency, asante sana. Na nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Najua watu wa Tezo kidogo mnasikia kinyongo, lakini mtapata ingine. Wacheni niwaambie, Mheshimiwa Rais hajawaambia hapa Tezo mnamuomba soko, lakini soko rais ushaweka. Inajengwa pale kwa housing hapo mbele. Tunajenga mtambo wa asali ule ambao kwa tunajenga pale tukaondoa pale Ngerenya. Tunajenga hospitali 4 level 4, tunapanua hii hapa Mtondia. Kwa hivyo hiyo kazi yote inakuja na ile housing project. Kwa hivyo Tezo haijapoteza. Tukubaliane kwamba rais, pale katikati town mimi nakuunga mkono. Tutarudi hapa tena. Tutatafuta na Tom kitu kingine tutafanya hapa ya dharura.
Hapa katikati, si mnajua hapa katikati tunajenga barabara ya lami, si ndio? Na Tom amepanga mambo mengi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, sisi tunaridhika na hiyo decision yako. Lakini nataka nichukue nafasi hii, watu wa Kilifi nisikizeni kwa makini. Nataka nichukue nafasi hii pia nimshukuru sana Rais, kwa sababu mnajua sisi tuko na matatizo mengi hapa, hasa ya ardhi. Ardhi, wale mnatoka Kilifi town hapa mnajua ile town yote karibu yote ni ya watu wengine. Kiwandani ilikuwa airstrip ikakwama. Saa hii tuliongea na benki tukiwa na Mheshimiwa Owen na tumeongea na rais, tumekubaliana. Amesema ile pesa wametupatia tulipe ni kubwa zaidi, hata warudisha chini zaidi. Ndio arudi chukue hiyo plot tupatie zaidi ya watu 10,000 wa Kiwandani. Na ndio maana unaona rais anasema pale tukienda pale itakuwa mzuri sana kwa kila mtu. Lakini nataka kusema hivi, mambo ya ardhi ya wale mabwenyenye, moja iko hapa Tezo Mheshimiwa Rais. Ile shamba ya Mazrui iko hapa Mtondia. Ni katika zile shamba uko nazo kwa orodha yako. Kuna nyingine iko pale Tezo, pia Mazrui iko katika taratibu zako. Kwa hivyo ngoje kijana. Kwa hivyo sisi Mheshimiwa Rais tunashukuru sana kwa sababu tatizo la ardhi limekuwa tatizo kubwa sana hapa kwa Kilifi County. Na tunaona polepole unalitatua kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata makao ya kukaa. Mambo ya masoko Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa sababu hapa pia Tezo vile umesema iko soko inakuja na hospitali na ule mtambo tumehamisha pale ulisema tutoe, ule contractor tumemwonyesha site mpya atujengee. Asali yote itakuwa inatengezwa ile ya county ambayo tulipatia watu wa county beehives kupitia NAFCDP, pia itajengwa pale Ngerenya. Miradi mingi ambayo inaendelea hapa Mheshimiwa Rais. Ya mwingine ambalo nimesahau kusema pale Ganze, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Najua tumekusukuma kila siku lakini hatujakushukuru. Phase 1 ya solar pale Baricho imekamilika, 600 million ya kupiga maji ili tupunguze mambo ya umeme. Tukipata phase 2 tutatoka kabisa kwa hiyo grid, ndio watu waache kukatiwa maji katika hii county. Lengine Mheshimiwa Rais, barabara ambazo umezitaja, hata tunaenda kufungua ingine Tezo, na sisi kama county tunajenga zile ndogo ndogo ambazo tunaweza kujenga. Mheshimiwa Rais, najua tuko na msafara mrefu, lakini nataka nichukue fursa hii niulize watu wa Kilifi, akufaaye kwa dhiki, akufaaye kwa dhiki. Sasa mnajua tumekuwa na serikali ngapi Kenya? 4, si ndio? Ya kwanza Jomo Kenyatta, ikakuja Moi, ikakuja Kibaki, ikakuja Kenyatta tena. Hizo zote 4 hatujaweza kupata yale tunapata saa hii kama watu wa Kilifi na Pwani. Kweli ama urongo? Ni kweli ama urongo? Sasa unajua, sasa tuko awamu ya 5 na tumepewa miradi mingi na serikali hii ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sasa nauliza watu wa Kilifi, tukae hapa tujipange ama mna mpango wa kando? Tujipange hapa ama mna mpango wa kando? Wangapi wanasema tujipange hapo, tujipange, tuendelee Kilifi, tuendelee? Wangapi wanasema tutam, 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 tutam ya rais, ndio? Kwanza tutam ya rais, nione tutam ya rais. Na tutam ya Gideon Maitha Mung'aro iko wapi? Tutam, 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 tutam. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na three term ya Owen Baya, three term, three term, three term. Hiyo hiyo three term ya Owen, si ndio? Si Owen lazima apate three term. Na three term, nimewasikia, nimewasikia, nimewasikia. Na three term ya area MCA Mheshimiwa Tom Chengo. Nyinyi watu wa Tezo, watu wa Tezo mko? Tezo eh? Tezo eh? Si mnajua Tom ni mtu wangu? Mtu wangu wa mkono, si ndio? Si atarudi? Three term ya Tom, three term, three term, three term, three term, three. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, Bwana Mheshimiwa Owen Baya, sema dakika moja kwa watu wa Tezo.
Okay. Tezo oye! Basi Mheshimiwa Rais, nataka kusema asante sana. Tena nirudie asante sana. Kwa sababu mimi nikiwa mbunge wa hapa nasikia you have really favored me. Kuna mambo huyu rais ametufanyia Kilifi North mingi sana kuliko mahali kwengine. Si tumshukuru rais? Tukimshukuru tunasema Tunasema Ruto two term. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuombe hii stadium tukimaliza, na nimesikia hii stadium will take around 9 months. Hiyo Madaraka Day ya 2027 ifanyiwe hapa Kilifi. Madaraka Day ya 2027 ifanyiwe wapi? Madaraka Day ya 2027 ifanyiwe wapi? Na mimi nimesema na nimeungwa mkono. Hawa wananchi wameniunga mkono. Tafadhali, for the first time, a national function ifanywe North Coast, ambayo ni hii pwani. That is one. Second, Mheshimiwa Rais, ukifika hapa kuna barabara ya Bofa. Katika ile map kuna barabara ya Bofa inaingia mpaka Matsangoni, inaingia mpaka Dabaso, inaingia mpaka Watamu. Inaitwa Beach Road. Lakini hiyo Beach Road hakuna mtu ameishughulikia maisha yake yote. Si ni hivyo ndugu zanguni? Hiyo Beach Road tukifungua itafungua uchumi mkubwa sana. Manake hiyo beach yote iko pande huu, lakini hakuna barabara, watu wako na mashamba, hakuna kitu inafanyika pale kwa sababu hakuna barabara. Mheshimiwa Rais, hata kama utaleta greda tu ifungue mpaka iguse Dabaso, ishikane na Watamu pale, iingie Malindi, utakuwa umesaidia hii sehemu sana. Mheshimiwa Rais, tena jambo la tatu ni kushukuru kwa sababu ya maneno ya mashamba ya absentee landlords. Ni kuarifu hii Kilifi North 75% iko chini absentee landlords. Hii Kilifi. Sasa ukianza hii maneno utakuwa umekomboa hawa watu wanaishi kama masquatter hapa Kilifi North. Kwa hiyo mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, tumalizane na maneno ya Mazrui land. Unajua hawa Mazrui wako hapa Kilifi peke yake. Tumalizane na mambo ya Mazrui land. Tumeanza Takaungu, uje Uyombo, uje huyu Mtondia, uingie bas, uingie Mjibu. Tukimaliza hiyo maneno yote hayo, ndugu zangu, tutakuwa tumetoka katika utumwa ambayo tumeishi kwa miaka mingi. Kwa hiyo mimi nataka nikushukuru pia kwa affordable housing. Ukiangalia hiyo anga hapo, utaona zile nyumba zimefika hapo, ziko vizuri. Umenipatia ile ya Bofa, ya Bofa pia imetokezea, iko sawa. Ile ya Watamu watu wametupeleka kotini, lakini tutamaliza hiyo, tumalizane na mambo ya Watamu. Mheshimiwa Rais, hapa Tezo affordable housing ulituahidi maneno kwamba ikiisha tutakuwa na secondary school mpya, a new secondary school for wao watu wa nini wa Tezo. Tutajenga pale, tutajenga bus park na soko. Na hiyo maneno ukituwekea, nimesukuma sukuma, bado iwekwe tu kwa advertisement hii mwezi, tutakuwa tuko sawa. So mimi nakuuliza kwa heshima, na zile barabara umenipatia leo, tuna launch hiyo ya Tezo mpaka Kakanjuni, alafu tuitoe Kakanjuni tuifikie Baolala Matano Mane hapo. Asante. Si tunasema asante? Barabara hii ya Bamba mpaka Kakanjuni mpaka Ganze ya Kilifi nasema asante. Asante sana. Kuna barabara moja tutaongea, lakini Mheshimiwa Rais, thank you, thank you, thank you. Ama tunasemaje? Asante sana. Asanteni sana. Kwa hiyo tunasema Mheshimiwa Rais, tunasema tu ta. Tunasema Mheshimiwa Rais tu, Mheshimiwa Rais tu, na kwa ushirikiano wako mkubwa na huyu Governor Maitha Mung'aro, kwa sababu haya yote mimi nimefanya ni ushirikiano wa huyu bwana Mung'aro. Mimi namwombea huyu Gideon 2 term, Governor Mung'aro 2, na Owen Baya 3 term, Owen Baya 3. Na huyu kaka yangu Tom, unaona huyu Tom vile anapendwa. Wewe Tom, kuja hapa, kuja hapa Tom, kuja hapa Tom, kuja hapa Tom. Huyu Tom ni fire si fire? Ni fire si fire?
Tezo hoye! Tezo hoye! Tezo hoye! Tezo! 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 Ruto! Ruto! Mung'aro! Mung'aro! Tuta, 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 tuta. Mheshimiwa Rais, mimi nichukue nafasi ya kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu. Nafasi ya pili niweze kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kufika hapa Tezo.
Na kuchagua hii Tezo kama nyumbani kwako badala ya Sugoi. Ulikuja hapa tukafungua affordable housing. Na hiki kijiji ambacho leo hii tumekaa hapa umekitunuku na umekuja tena. Mwenyezi Mungu akuongezee umri na maarifa ili uweze kutuhudumia sisi sote. Mheshimiwa Rais, vile vile kijiji cha Tezo na wodi ya Tezo tunaenda kuanzisha barabara ya lami. Hii ni tunu kwetu na ni mapenzi makubwa kwetu. Kwa hivyo umetuonyesha mapenzi na sisi tutakurudishia mapenzi, Mheshimiwa Rais. Turudishie, tusirudishie? Turudishie, tusirudishie? Mwisho, Mheshimiwa Rais, leo hii najua maneno yako, tunakuheshimu na ni kiongozi wetu. Na mimi nakuomba unapokuwa na waziri na gavana tuweze kukumbuka tulete mradi mmoja hapa mbadala, kwa sababu wananchi hao wameutarajia sana. Na mimi najua uwezo unao, nia unayo, mapenzi ya Tezo unayo, na sisi pia tunakupenda.